Hey, as usual tena. Hiyo hapa tena mitamboni sauti ya Falu DJ. Tukiwa bomba tukiwa sawa zaidi, bado tuwazidi kutara bindadi na episodi safi kabisa 11. Kumbuka chuma inakwenda kwa jina la Queen's Throne. Hii hapa kutoka kitengo baba usio. Hebu tushenyende pale ambapo tumeishia. Tuwagongeza kichwa kidogo. Okay. Anasema binti aliweza kufanikiwa kutoka katika White Tigers Hunters, yani kutoka katika windaji hatari akiwa salama, lakini pia alikuwa ameongozana na Prince wanne. Lakini vipi habari ya mkali juu ya binti ambaye anaamini kitu pekee special katika maisha yake? Lakini pia katika timeline, kipimo ambacho kilikuwa kinapima muda kilionyesha Queen anachelewa kurejea, na watu walianza minong'ono mingi sana wakiwa wanahitaji kujua ni wapi ambapo waziri mkuu ameelekea na wapi ambapo alipo Queen na nini ambacho kimetokea. Kumbuka siri ilikuwa imefichwa kwa muda mrefu ya kwamba The King ameshakata moto. Agochukua muda anaingia mama la mama Queen mwenyewe, wanamuita Queen Wo. Basi aliweza kufika katika baraza tu na kuna taarifa muhimu sana ambayo anahitaji kutangaza. Anasema mfalme tayari ameshakwenda na maji. Basi ikuwa ni mnyong'ono katika jumba na kila mtu anajiuliza inakuwaje, imekuwaje kitu kama hiki kutokea kwa wakati huu na kwa nini sasa? Lakini mzee mmoja anasema saizi ni wakati sahihi wa kuchagua nani ambaye atashikilia throne. Lakini kabla hajamaliza aliletewa mtu ambaye kwa sasa tutaweza kulicontrol jambo. Wanasema ni Prince wa nne. Anasema sasa inakuwaje Queen anatengeneza maamuzi pasipo kutushirikisha sisi, kwa sababu Bargili katika bloodline ya kifalme tunamtaka aje awe prince, yaani aje awe mfalme, prince wa tatu Bargili na sio huyo prince wa nne. Anasema mimi nimefanya kitu kutokana na matakwa tu ambayo niliachiwa na mfalme, lakini pia tayari kuna makubaliano na huyu kijana. Awaambie kuchukua muda mnyamela mnyabumbu Bargili anakuingilia hapo. Anasema kwa kile ambacho mmekifanya, nafikiri kwa sasa mnahitaji kutengeneza vita tu, kwa sababu swala la amani linaonekana upande wenu limewashinda. Kwa hiyo mtaalamu kwa sasa anacholeta ni machafuko tu, kwa sababu anasema yeye ndo mtu pekee ambaye anatakiwa aweze kuichukua throne. Lakini pia baba mzazi alipata nafasi ya kuongea na binti tu na kuambia makini kwa wale maamuzi ambayo amefanya, kwa sababu anaweza akamletea kizaazaa zaidi. Lakini pia taifa aliweza kutambua kwamba binti yake ameweza kupoteza maisha. Binti alimuita kijakazi wa mwamba, kuna kitu aliweza kumwagiza. Lakini sasa upande wa pili, kwa hiyo mzee akiwa anasubiria, anaweza nini ambacho kimetokea kwa Jion? Ameweza kubadilisha mawazo yake na kubaliana na kile ambacho tunakitaka kwamba olewe na Bagili. Anasema hata hivyo yule ambaye tulikuwa tunamtegemea ameshaweza kupoteza maisha. Anasema sasa nini ambacho kitatokea kwa wakati huu? Basi mzee alikasirishwa sana kwa kile ambacho alikuwa amekitokea. Anasema kwa sasa sitakuwa na nafasi ya kuweza kusimamisha title ya jina la huu ufalme, lakini sasa unatakiwa ufanye kile ambacho nimekwambia. Sasa tujui nini ambacho mzee amwambia mtu huyo. Lakini sasa nje Mnyabumbu alikuwa anatoka tu. Anasema tayari Queen ameweza kuungana na waziri pamoja na Wadang's Warrior. Anasema basi hakikisha unakusanya jeshi, lakini pia kuna mahali nahitaji kuelekea. Anasema ni katika eneo la John Pearl Cave, katika mapango ambayo kuna kitu cha muhimu sana anatakiwa afike kwa kabla ya kuanzisha vita huko John pale. Kuna habari gani huko? Kwa nini mwamba anataka kuelekea huko? Lakini binti upande wa pili naye anajipanga zaidi. Basi mtaalamu baada ya kufika katika mapango alihitaji kupata utabiri wa kile ambacho kinaweza kutokea. Anasema ni aibu ya kiasi gani, kwa sababu hiyo throne ambayo unaipigania ipo kwa upande wako. Wewe jiandae kwa ajili ya vita tu na utakwenda kushinda na kuchukua throne ya kuweza kuongoza ufalme. Lakini pia upande wa pili, bibie sasa yuko na wazee wazima, anaweka mpango sabini kwa sababu anajua kinachofuatia hapa ni kizaazaa zaidi, yani vita dhidi ya mkali wa kufahamika kwa jina Bagil. Anasema najua tuna nguvu ya kutosha kupambana na mtu huyu, lakini umoja pia unaweza kutengeneza nafasi ya kuweza kumshinda mtaalam Bargil. Kwa hiyo ni mipango ya vita dhidi ya Mnyabumbu Bargili. Anasema nini ambacho unafikiria kufanya kwa wakati huu waziri mkuu? Lakini waziri mkuu kwa sasa hana majibu yoyote kwa sababu swala zima liko chini ya binti. Basi inaitwa ramani maalum kwa ajili ya kupanga zana na mashambulizi ya vita. Lakini Charlie pia aliweza kumleta mjumbe huko, lakini pia walihitaji kuhifadhiwa pembeni kwa sababu hata hivyo wahitaji kujua siri nzito ambayo inakwenda kutokea upande wa pili.
Waliweza kufungiwa katika chumba kimoja na mkali ambaye anafahamika kwa jina Mochili, ili wasijue nini ambacho kinasonga huko nje. Lakini wataalamu walikuwa na mipango thabiti zaidi ya kuweza kukabiliana na wakati ambacho kinaendelea. Anasema katika Wangdang huyu tulishamtwaga, kwa hiyo ana nafasi ya kuweza kujoin na sasa apewe mzigo wake acheze mbele. Lakini mwamba anasema kwa wakati huu siwazi, sihitaji kuondoka hapa. Anasema Mugoli, nini ambacho unafanya? Anasema huyu ana nafasi ya kuweza kusalia, lakini binti anamwambia kwa amri yangu tu mwache apambane kwa upande wangu. Na mwanaume anasema mimi hapa nimetoa kila kitu kwa ajili ya maisha ya mfalme, hivyo mwanaume anahitaji kuungana na bibie kwa ajili ya kumsaidia kuweza kupambana na kizaazaa ambacho kipo mbele zaidi. Anasema lakini pamoja na kwamba tunajiandaa, mtu huyu ambaye tunaenda kupambana naye lazima tujipange zaidi. Basi nini ambacho kinafikiriwa juu ya Prince wa tatu kamzozo zaidi? Lakini binti kwa sasa anahitaji kutumia nguvu ya muunganiko wa makabila matano ambayo ataweza kumpatia sapoti ili kuweza kupambana na ili jaramba ambao liko mbele yake. Makabila matano ambayo waliungana na mfalme yaweze kumpatia sapoti. Lakini sasa mkali upande wa pili anahitaji kuwasambaza White Tiger Soldiers. Lakini sasa anaambiwa watu hawa wanaweza wakaja kuwa msaada zaidi. Aliweza kumshenyenta mmoja tu kutokana na hasira ambayo alikuwa nayo. Unamwambia mzee Yoni alipandwa na midadi. Asema nini anachofanya mnyabu mbuyu? Ajui tumeshapoteza vitu vingi sana. Nimeangalia kwa hasira sana Baligari. Na sawa ameshapoteza mtoto wake kwa ajili yake, lakini leo bado anaonekana ana thamani zaidi. Upande wa pili majenero, waziri mkuu pamoja na majenero wa vita na wanajipanga zaidi. Lakini waziri mkuu ni kama anakiona kinachotokea upande wa pili. Anasema Demon kutoka South hawa wataweza kuungana na Prince wa tatu ili kuja kuweza kutupiga sisi. Naamini hicho kitu kitatokea. Lakini anasema upande wa mfalme, kwa sababu upande wa Queen, kwa sababu ameungana na waziri, ana nafasi ya kuweza kupambana na sisi. Lakini sasa huko waziri mkuu anasema kwamba pamoja na yote ambayo atatokea, kwa yote ambaye atajihusisha na hiki kitu ambacho kiko mbele yetu, lazima tupambane nao. Lakini tutambue kwamba South Soldiers lazima ataenda kujiunga na mtaalamu. Lakini pia mtaalamu naye ana mipango yake madhubuti zaidi ya kwenda kuwachapa. Anasema shida ni Chief Priest, huyu anaweza akaja kuleta kizaazaa na kuharibu mipango yetu zaidi. Huyu Chief Priest ni yule wanasema mkuu wa wale mashamani, inaonekana anaweza akaja kuleta nongwa katika swala la kupambania kitu ambacho wanahitaji kukishinda wakina Balgali, na akawa ni kizuizi kikubwa sana katika mapambano dhidi ya Queen. Hii hapa ni katika episodi safi ya 11 Sonde Mgojosoni, ambapo pasipo mashaka yote tukiwa zidi kulike, comment, kushare, kusubscribe ili jambo lizidi kushenyentwa kitaalamu zaidi. Ese chao kamsamida. Here we go kama kawasia. Mtu wa kazi hapa.